Bwana, moja ya watu ambao walikuwa karibu sana na Harmonize na moja ya watu ambao walikuwa ni shabiki mkubwa ama mtetezi mkubwa kabisa katika mitandao ya kijamii wa Harmonize ni huwezi kumwacha kumtaja bwana Diva the Boss ambaye sasa hivi ni mmoja wa wafanyakazi wa Wasafi FM. Sasa Diva ametilia neno bwana swala la Harmonize kuachana na Kajala, huku pia Harmonize kuingia kwenye penzi zito kabisa na Rushaynah, ambapo hapo katikati bwana alihusishwa akiwa kimapenzi na Feza Kessy. Sasa bwana Diva the Boss ameongea na kusema kwamba yeye hana tatizo kabisa na Harmonize, ila anachukia zile tabia zake, na pia amefurahishwa kuachana kwa Harmonize pamoja na Kajala kwa kuwa alikuwa anaona kabisa Kajala ana future, lakini Harmonize alikuwa sio mwanaume wa future. Pia kutoka kwake yeye Harmonize pamoja na Feza Kessy, yeye anaona kama ni mapenzi ya kitoto kwa kuwa hata muda hawajachukua wameamua kuachana, na Harmonize ameamua kuwa na Rushaynah ambaye alikuwa ni mpenzi wa Haji Manara. Bwana, mambo haya yanazidi kuwa ya moto kabisa, ambapo Diva the Boss alikuwa ni mmoja wa washikaji kabisa wa karibu wa Harmonize, na sasa hivi bwana ni kama maadui ambao kila kukicha bwana ni vijembe vinapigwa mtandaoni, lakini amesema kwamba yeye hana uadui na Harmonize ila ana uadui na tabia ya Harmonize. Sasa bwana, tuendelee kutufuatilia sisi kama Bongo Trend ili upate zile za moto kabisa ambazo tunastahili kukupa ndani na nje ya Tanzania. Nikukumbushe tu usisahau kuminya alama kengele, usisahau kuminya neno subscribe ili bwana kila kinachopatikana ndani ya Bongo Trend uweze kukipata vizuri kabisa.